Mm.
Mimi niko huko ambapo unaweza ukaona Lakers wanacheza na Nuggets ama Miami Heat wanacheza sijui na Celtic. Kwa hiyo kuna utofauti, naona watu wengi walikuwa wamechanganya. Kwa hiyo kunifikia ni ngumu sana.
Si ndio?
Hana visa ya kuja huku.
Inabidi ajipange pange kidogo.
Itachukua muda mrefu sana. Alafu kwanza amechukua muda mrefu hajarudi maskani.
Mm.
Na wasiwasi kama atarudi, nina mashaka naye sana.
Hivi idea ya kutoa ile piano ile mzangu ilikuwa ni nini? Kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo ulitengeneza attention moja kubwa kichizi. Afu ndio bwana alipokuja kutoka ikawa ndivyo sivyo kabisa.
Ni mbaya sana kwa sababu watu wamenikariri. Yaani hiyo inanitesa kwenye game yangu. Kwa mfano hata huu wimbo niliotoa, yani inakuwa kila ukitaka kutoa wimbo watu wanataka tu wasikie Roma, barabara ni mbovu, Mama Samia, Mbowe. Lakini mimi ni binadamu, nina hisia. Kuna muda natamani kumwimbia mpenzi, kuna muda natamani niimbie klabu, kuna wakati naenda klabu nasikia inapiga miwa, lakini mwangu siusikii kwa sababu hauna content za mazingira ile.
Mm.
Alafu nikijizoom in and out najiona nina unyama wa kuweza kutengeneza nyimbo ya klabu. Kwa hiyo najaribu sana kuwafanya mashabiki wanizoee kwamba jamani, mimi naweza nikaimba na Chege Wiper na usisikie neno Magufuli wala neno Nape Nnauye. Mimi pia naweza nikaimba na Billnass Funga Geti, flow tofauti, beat tofauti, content tofauti na nyimbo za aina hiyo nyinginezo. Sasa piano ilikuwa upepo wa piano, ni uduanzi tu wa mimi na producer wangu Laden, tukashauriana, akanitumia beat, nikamwambia mimi naweza nikafanya kitu, tukajazana, wewe mbona kama unyama unyama, hem tujaribu kama bonus wakati tunasubiria project nyingine.
Mm.
Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo tukajaribu kuonyesha kwamba unaweza ukafanya hard topic kwenye mziki ambao uko soft. Kipindi kile mambo ya bandari ilikuwa ni topic moja kubwa, vitu conscious. Kwa hiyo nilijaribu kwamba nifanye kitu conscious lakini katika njia in a funny way. Mtu akisikiza anaweza akadance, anaweza akacheza, akafanya, lakini akapata message.
Si ndio? Nimecheki goma lako hili sasa hivi. Harufu ni kali sana, harufu zinavutwa sana, na ni kilichoshangaza sasa hivi nimeona clip nyingi ambazo umeziposti mwenyewe ni za kina dada wakiwa wamejishoot hivi. Ni kama sasa hivi muziki wa hip hop pia umeanza kuchange kuja huku ambako kina dada pia wana enjoy kile ambacho mnakifanya. Kuna line moja ambayo umemzungumzia Uncle Shamte na kusema kwamba anatulia kwenye kifua cha Mama Dangote na vitu kama hizo. Watu wengi wanakuwa wana judge kuona kwamba Roma anafanyaje hivi, kwa sababu kuna namna Nasibu alivyokuwa anakuja kuperform huko, kuna show yake moja niliona ulienda kabisa na wewe. Ni sawa kum mention mama wa msanii mwenzako kwenye engo hiyo uliyoitumia?
Nimeamka nimeona post ya Uncle Shamte akiwa amepost na kusema tuko trending namba ngapi. Nimependa, it's art au, lakini pia kabla hatujatoa wimbo walisikiliza watu kadhaa, na lengo la mimi kama mwandishi haikuwa ina tafsiri mbaya, ilikuwa ina tafsiri kama ni sawa na mimi niseme labda na unajisikia furaha kuwepo mikononi mwa mtu fulani. Yaani unajua kusema kwamba nadeka kwenye kifua, sio kifua ni kifua kwamba kifua, yani kwenye mazingira ya mtu fulani, yani kwenye mikono yake, sijui umeelewa vizuri.
Mm.
Sasa niseme kama labda mimi nadeka kwenye mikono ya mtu fulani. Sikuiona ni line mbaya, ila kwa aina ya mashabiki zetu wana uwezo wa kugeuza kizuri na kikawa kibaya. Ila ukisikiliza naona ni line funny tu, na ndio maana unaona mtu kama ambaye nimemention ameweza kuposti pia na akafurahia. Na yeah, umesema kuhusiana na Nasibu alikuja kwenye show na tulienda, we family, tuko poa. Tunaweza tusiwe close sana kama pengine na kina Stamina, kina Nenga, kina Nay, Madi, lakini ni watu ambao tunashirikiana kwenye kazi kadhaa kadhaa, na I'm a big fan wa jamaa big time yani.
Mm.
Yani hakuna changamoto yoyote. Sema tu watu wana uwezo wa kutengeneza mazuri wakafanya mabaya, sababu kuna comment naziona hizo, mtu mishipa inamtoka, yani unajua ile anaongea, yani utafikiria sasa yeye akitoka kuzaliwa Uncle Shamte ndo anafuata yeye.
Si ndio?
Noma sana.
Ojizenga ulikuwa unataka kuzungumza na Roma?
Roma, mimi nadhani tuchambue. Kuna kitu huwa kinazunguka kichwani mwangu sana, kwa sababu wewe uko Marekani huko unaweza ukawa mthibitishaji mzuri sana wa hii hoja yangu ambayo niko nayo kichwani kwa muda mrefu. Wasanii wa Nigeria nikijaribu kufanya comparison, sidhani kama wao walitoboa kwa sababu ya collab na wasanii wa Marekani.
Na kuna baadhi ya wasanii wetu nguli wakubwa hapa Tanzania akiwemo Diamond, tumemwona Harmonize pia, wamejaribu kutafuta option ya kufanya collab na wasanii wa Marekani. Sina nia mbaya na Kiswahili wala siwezi kukikandia Kiswahili, lakini kupitia uchambuzi wako Roma, nafahamu ni mtu ambaye una uelewa mkubwa sana. Unadhani hizi kolabo wanazozifuata wasanii wetu huko Marekani, kwa mfano ya Diamond na YG ambao nimekutolea mfano hapo, ya Harmonize and wherever huko, do you think zinatusaidia kwa jicho lako na jinsi ambavyo umeicheck game ya Marekani jinsi ilivyo? Huu ni mpenyo sahihi kwa wasanii wetu kufanya hivyo, au wanatumia pesa nyingi sana pasipo kuwa na msingi huo?
Collab ni njia mojawapo ya kuchukua soko la upande huo ambao una collaborate na huyo mtu. Yaani hiyo no doubt, hiyo moja kwa moja 100%. Lakini sio njia pekee, kwamba ni mojawapo ya njia ya kuchukua mashabiki wa upande huo mwingine, lakini sio njia pekee. Njia ya kukuvusha wewe kutoka home country kwenda border, zipo njia nyingi ikiwemo na hiyo. Kwa mfano, mimi mziki wangu haukuwa hata na mashabiki wa hivyo Kenya. Nikiona comments, nikitoa manyimbo yale Maviva Roma, Mr President, sioni comments za watu wa Kenya. Ikafika time tukafanikiwa kufanya nyimbo na Khaligraph. From there, yani unajua ukienda Instagram unaona au ukienda YouTube ukitoa content unaona kabisa kwamba asilimia kadhaa wanatoka Nigeria, asilimia kadhaa South Africa, unaanza kuona wa Kenya pale. Lakini hiyo inatokana labda na kwa sababu umecollaborate na mtu wa kwao. So usiwa undervalue kwamba wanapoteza pesa. Hiyo ni njia mojawapo ya kuwafanya pia watafute soko hiyo sehemu nyingine, ingawa zipo njia nyingi na hata wa Nigeria wakutumia njia ya collab peke yake.
Kwa maana kwamba kwa namna hiyo nimeona pia sasa hivi nimeona hata mabrothers pia wanaanza kutoa mashavu kwa wasanii wadogo ambao walikuwepo hapa, kwa sababu kuna game kama kuna namna kama game fulani kuna muda ilikuwa imechange, yani mkubwa mkubwa, mdogo mdogo, yani kila mtu anafanya shughuli zake. Sasa hivi nimeona kumekuwa kuna hiyo love kwa namna hii ambayo kinaendelea. Wewe ni miongoni mwa watu ambao umeshatoa sana mashavu kwa vijana wengi kibao, umewatambulisha kwenye game. Ni utaratibu wako umekuwa endelevu. This time umekuja kuchapa dubwana ili na Chidi Benz King Kong Chuma. Kwenye post yako umepost na umeonyesha the way ambavyo ulikuwa unaongea na Chidi, umesema ulikuwa unamuhimiza na kumwambia kwamba wewe ni best rapper of all the time. Ni kama tunamweka kwenye ile group la kina Stamina kule, watu wanamuunderrate pia.
Hapana, ni kweli nimekuwa nafanya kazi na upcoming wengi ambao hawajulikani. Hata juzi nilikuwa niko kwenye mchakato wa kumtafuta binti mwenye talent nifanye naye wimbo na watu watakuja kuusikia. Nimepata DMs nyingi, shout out kwa wote walioni DM. Niko nahangaika kutafuta the best one. Mimi wakati mdogo nilikuwa nawasikiliza mabrother. Nina ndoto kwenye career yangu nifanye collab na watu wengi ambao mimi nilikuwa fan wao. Yaani naombea Mungu kesho kesho kutwa nifanye wimbo na Professor, nifanye na J Mo, nifanye na Dully Sykes. Yaani hiyo ni ndoto yangu, whether utakuwa wimbo mzuri ama mbaya, utapendwa utapendwa, hiyo ni ndoto yangu. So watu kama akina Chidi wanakuwa wapo kwenye hiyo lineup. No matter watu wanawachukuliaje kwa wakati huo. Ila mimi na uwezo, naaminigi mziki unaweza ukafanya na mtu yoyote. Of course ni advantage kufanya na mtu ambaye yupo sasa hivi kwenye peak, kwenye prime time, lakini unaweza ukafanya hata na mtu wa zamani. Kama una content nzuri, wimbo utapokelewa. Mimi nimeshawahi kutoa wimbo, nimeimba na mtoto wa nursery, wimbo unaitwa 2030. Yule mtoto anaitwa Story, alikuwa na miaka 5, ukapendwa na hakuna anayemjua. Umenielewa? Kwa hiyo I think ukiwa na content, manyimbo kama Mkombozi na 16, sio kama 16 ni msanii mkubwa, ila unakuta anafanya kitu kikubwa na kizuri, na wimbo unakuwa mzuri na unakuwa mkubwa na watu wanaupokea. Tofauti na hata wewe nikikuuliza mfano hivyo, unaona mimi natakiwa nifanye collab na nani, wimbo utakuwa noma.
Sina mwanao Nei.
Unaona, watu wengi wanaamini nikifanya na Nay, watakutajia Nay, watakutajia Kala. Sasa collab ya Roma na Chidi Benz wanaita ni kitu ambacho kilikuwa hakitabiriki. Katika career yangu hamna mtu aliyewahi kuniambia kwamba yani Roma ukikutana na Chidi, at least professor watu wanaweza wakamtaja. Sasa unaona, lakini ndio imekuwa hivyo. Na mziki ndio ulivyo. Nitakupa mfano. Uone watu wengi wanaamini labda Ali na Biggie wakikaa kwenye nyimbo moja itakuwa bonge la dude.
Sure.
Sasa kuna wimbo wa Ray C na Lady Jaydee, wewe ushawahi kusikia sehemu?
Bwana nishe kusikia by the way, lakini hapa katikati walivyoleteana noma zile ndo nimekuja kusikia. Bwana Grayson alinisikizisha hiyo.
Sasa mara nyingi utakuta magots wanaweza kukutana au wale watu unaoona nyinyi kwamba ndo wana chemistry. Alafu ndo kisitokee chochote. Kwa hiyo ukaona Roma na Nay mnaweza mkafanya nyimbo isiwe na unyama wote. Alafu Roma nikaenda nikapiga dude labda na nani? Hebu nitajie mtu ambaye umzanii yani sio hata nani tuseme.
Kama wana wabiudi uliochapa nayo.
Na dude likaondoka. Mara nyingi ndio inavyokuwa. Kwa hiyo unaweza watu wengi wakasema bwana Ali na Big wakikutana kwenye dude moja, kumbe Ali anapiga dude na bonge la nyau, alafu ndo linakuwa, yani dude lenyewe linakuwa bonge la nyau kuliko hilo ambalo watu walilitegemea. Muziki unakuwa una tabia hiyo. Kwa hiyo kama ngoma na Chidi hamna mtu aliye expect, lakini ndo watu wameipokea hivyo. Na mimi nakuwa naendaga na flow hiyo hiyo kwamba naweza nikachapa na mtu yote ambaye nahisi hapa anaweza ka deserve kuwepo.
Mimi natamani kujua kitu kimoja. Kwa sasa hivi wewe hauko hapa Bongo. Ngoma zako nyingi zimekuwa zikiwekwa kwenye kama ni ngoma ambazo zinakuwa sometimes zina ukakasi fulani hivi kwa namna ya lugha ambayo unakuwa unaitumia kwenye hizo ngoma. Kwa mfano kipindi kile ambacho umefanya na Abiudi na this time nimeona umepost na kusema kwamba unahitaji dada mmoja ambaye hajaiti popote pale ili ufanye naye ngoma, na ukasema kabisa awe na utayari kwa sababu ngoma ambayo anatakiwa kuifanya pia ni ngoma ambayo ni zile ngoma zako za kiharakati. Unahisi kwa namna hiyo kwa wale ambao unakuwa unafanya nao wakiwa hapa TZ, wewe haupo time hiyo, haziwaletei shida?
Unajua kwa nini nimesema vile? Kwa sababu watu wengi nikiwa approach wenyewe ndo wananijibu hivyo. Unanielewa vizuri? Nina mifano mingi. Hata wimbo niliofanya na Abiudi, hakuwa ni Abiudi aliyefanya mwanzo. Kuna wasanii walikuja wakafanya, lakini baadaye wenyewe wakaona Roma kwa aina hii ya nyimbo mimi bwana naomba futa nilichokifanya. Kwa hiyo hizo nimeshakutana nazo sana. Sasa kama mfano wewe ndo Roma ukikutana nazo nadhani una learn nini hapo? Ndio maana unaona bwana naye mtaka sasa hivi jamani, basi awe tayari kwa hichi kitu, kwa sababu labda ndio tuko kwenye wakati watu wanakuwa na hofu, wanakuwa na wasiwasi. Na wasiwasi hauwi tu kwenye hivyo vyombo. Wasiwasi tu unakuwa kwamba nyimbo za hivyo zinakukosesha fursa nyingine ABCD, unajua zile. Unaweza kuona mimi niko huku nina platform kubwa, nina engagement kubwa, nina followers wengi, lakini kuna michongo naweza nisipate. Kwa nini? Kwa sababu labda watu wanaogopa kujiattach na wewe kwa sababu ya vitu kama hivyo, umeelewa vizuri? Hata kama wanaona una influence, unaweza ukapush product fulani, hivyo ndo vinawafanya watu wawe na hofu. So napomhitaji mtu naambia ajiandae katika, kwa sababu ina advantage. Kuna ukifanya wimbo kama huo utakupeleka mjini, lakini disadvantage zake ndo kama hizo ABCD. Anaweza akapiga mtu wewe usimwalike tena kwenye interview, hata usimuoje. Kwa lazima umwambie hivyo, lakini sitaki watu waichukulie sana kama ni kitu kibaya. Unajua mwisho wa siku nitakuwa sina rafiki, nitakuwa adui wa kila mtu.
Si ndio? Mimi nilikuwa nahisi nikasema kwamba labda huenda hicho unachokifanya ni miongoni mwa sign ambazo labda wanakuletea kuonyesha kwamba oya Roma, hiki unachokifanya hiki sio kitu kizuri. That's why nao wanakuwa wana hofu ya namna hiyo. Ndio maana inakunyima gap ya kufanya pia collab na baadhi ya watu kwenye zile topic zako ukiwa unatoa mangoma ya vile, kwa sababu ukiongelea hii ngoma ya sasa hivi ambayo umefanya na Chidi Benz, naamini hakuna rapper ambaye ungetamani kufanya naye kwenye ile ngoma angegoma, lakini when it comes kwenye ile michongo inakuwa ni ngumu, kwamba wanajaribu kuonyesha hiki unachokifanya sio chenyewe, sio sahihi, au ni roho yako wewe wao hawana.
No, siwachukii na mimi nawaelewa kwa sababu tuko tofauti, umeelewa vizuri. Sasa hapo naweka kuna kuweka sawa, umeongea vizuri. Ni kweli collab zinanipa tabu nikitaka kuwashirikisha watu, mwingine hata hataki kusikia wimbo wako. Yaani unajua ile, yani usinitumie hata hiyo demo, yani sitaki hata kuwa nayo kwenye WhatsApp yangu. Nishasikia tu mtu anaitwa Roma, mimi sitaki kushirikiana naye. Zipo nyingi zinanikuta, lakini still mimi nabaki kuwa fan wa hao wasanii kwa sababu nawakubali na naelewa situation hizo. Alafu nadhani hata nachokiimba kinakuwa kina shida kwamba unatukana. Utakuta tu wimbo labda umesema tunahitaji katiba mpya, bandari yetu msiuze kwa sababu ndo rasilimali za nchi yetu, sisi wananchi tuna vitu kama hivyo ambavyo ukienda kwenye vilinge kibao watu wanadiscuss. Wewe mwenyewe kutoka kwenye kipindi ukiingia kwenye Uber au ukiwasha gari ukawa na rafiki yako mtadiscuss, kwenye bajaji wanadiscuss maisha magumu. Kwa hiyo utakuta nataka nifanye nyimbo labda na Msami au Grayson, lakini kuna mstari unasema kwa nini sukari imepanda bei? Akisikia tu hiyo Roma. Sasa hapo kosa la Roma linakuwa ni nini? Lakini sio kama kwamba nimemtukana kwamba rais wewe ni nini ama mheshimiwa waziri mkuu, vinakuwa vitu hivyo tu kwamba kwa nini mafuta yamepanda bei, kwa nini Ngorongoro sio wanyama amefanyaje, matukio ambayo yanatokea unayatengenezea consciousness, unayapeleka kwenye jamii. Kwa hiyo kwenye wasanii 10 utakuta 6 wanachimba, watatu hawakujibu, mmoja anakuambia mwanangu mimi najivika mabomu. Kama hicho.
Bwana Roma, nafikiri.